Wa Matukũ. Wĩ mũseo? Pio pio. Amana ndũitũ changamkĩte.
Nĩ sawa.
Ngai nĩwatũnenga mbua.
Ĩĩ.
Ũtwĩe ata?
Nesa.
Nesa piũ. Wĩtawa Tito?
Nĩtawa Jackson Tito.
Jackson Tito. Onakwa small brother etawa Tito. Karibu mũno. Wenda kwĩkalĩla kĩvĩla? Tiwe yu boss. Waikalĩla kĩvĩla kya senator? Eh? Tio kĩvĩla ta kĩngĩ, na ũcio wĩkale ũkatw'ĩka senator mũthenya ũmwe kana? Tio? Itukwenda tũnene wewe. Karibu sana. Mũnenge kĩw'ũ. Ah. Sawa. Karibu sana. Umĩte Kitui va?
Katulani.
Ah, nakwa numĩte Kitui.
Leo nzikola Kasolo tia mkono.
Kasolo, this is my friend. Kwani twĩna
Kasolo tia ũtũi woo.
Oh, ũtũi woo. Ah, nĩ tukala Kasolo maumĩte na talent. Ah, that is good.
Hello, Mheshimiwa.
Yes.
Yes.
Yes. Yes.
Mheshimiwa, vaa nĩ Ikũmi TV, vaa twĩ Ikũmi TV, twĩna Wamĩtu, na twĩna Flelish Media. Alafu twĩna Priscilla Waimani, a very famous lady.
Oh. Yes.
You can greet the mheshimiwa.
Yes, yes. Good job you're doing.
Thank you.
Sana, sana, sana.
Asante.
Na mbona hapa hakuna gender balance? Anyway, on a light note.
Okay.
Yeah.
Now,
Maliza introduction.
Wow, tuko hapa Ikũmi TV, tuko Wamitu, tuko na Flelish na Priscilla Waimani, tuko na Tito pale ambaye umemkaribisha hapa, Jackson Tito, na hapa tuko na Bazu.
Yes. Mwenyewe.
Bazu, huyu anaitwa Ephraim Bazu. Ephraim Bazu ndio aliweza kuleta story ya Tito kwenye mtandao na watu wengi wakaweza kuijua. Yeah, so tumekutafuta sana kwa sababu tulikuwa tunataka sana uweze kupatana na Tito, muweze kusalimiana. Ametoka huko kwenu Kitui, na ni vizuri pia muweze kujuana, na kwa sababu pia anapitia changamoto kidogo tu ambazo anaweza taka umsaidie. Mwanzo nataka ujitambulishe, kuna watu maybe hawakujui, na utuambie kama uliona story ya Tito na ilikuguza aje kama kiongozi na kama mama.
Asante. Asanteni sana. Na Bazu, Mungu akubariki.
Amina.
Ndio wanasema viongozi wanazaliwa. Shughuli zingine ni za kujituma tu kutoka kwa moyo wako.
Amina.
Na mimi nilikuwa Washington DC wakati dada yangu mmoja alinitumia video. Na nakumbuka the next day ndio nilikuwa sasa nasafiri nirudi nyumbani. Na nikaitazama sana. First of all, vile niliona jina Tito, ndugu yangu mdogo anaitwa Tito pia. Jana nikaona pia ametoka ushago kwetu, kwa sababu ushago kwetu ni Kitui.
Kitui.
Na mimi ni mtu napenda masomo sana. Ikanigusa kiarea tofauti kama mama, kama kiongozi. Mimi kama seneta mteule Tabitha Mutinda, nawakilisha jimbo la Nairobi kwa kuteuliwa kwangu kama seneta na chama changu. Na nimekuwa nikiomba sana watu wetu. Ni vizuri unapata hata ukitoka kule Eastern, ukifika Nairobi unasikia uko na ndugu ama dada. Na wakati issue ya Tito ilitumiwa, after that nimetumiwa na watu wengi sana. Wengi wamenitumia. Nilifika juzi usiku sana. Na nikaongea na ofisi yangu, nikamwambia waende waangalie Tito anaishi wapi. Sababu unajua pia siwezi kuja tu bila kujua barabara. Ndio Tish. Na wakanipatia report that jana Sunday nilikuwa pia kanisa. Na leo nilikuwa na shughuli nyingi sababu ndio nilirudi tu. Ndio nikae, hata sasa hivi ndio nimefika hapa kwa hiyo ofisi.
Na nikaambiwa mmengoja, na nikasema tutaonana. So hivyo ndio niliweza kupata hiyo habari ambayo ilikuwa ya kuhuzunisha. Tito, vile nimeangalia story yake, ni mtoto ambaye analelewa sasa hivi na single mother. Pia mimi nimelelewa pia na single mother. Tito vile nilimsikiza pia wako na changamoto ya mambo ya shule.
Kabisa.
Mimi kama huwa kitu moja sichezi nayo ni mambo ya shule. Nimeweza kuenda mashule tofauti hapa Nairobi nikipatia watoto ambao mimi sijui wazazi wao, nikiwapatia full school uniform ya scout. Na sio kwa sababu nimebidi nikaona mzazi ndio nijue huyu, kwa sababu mtoto hana hatia. Hata Biblia imesema tujaze dunia. Unapata hao hawana hatia yoyote, ni baraka, watoto ni baraka. Lakini cha kufurahisha ni vile Tito aliweza kusema ya kwamba hawa ni ndugu zangu, sitawaachilia, kwa sababu pia hauchagui ndugu wala dada. Sisi wote watoto wa Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Na hilo ni jambo ambalo kama mzazi pia limeniguza sana na nikakuwa very impressed. And Tito, I'm very proud of you. Yes. So unajua nickname ya short name ya Tito tunaitananga Tish. Ndiyo jina ya boys ya mtaa. So nikapata habari ya area ya Dandora ambayo ni hizi zote ni maeria zangu.
Ni area zako.
Mitaa na ni base tu zetu. So mimi nilikuwa nimepangilia kufunga safari, which nitafunga mimi niende nimuone pia pale nyumbani, tuweze kusemezana, niweze pia kuencourage na nijue kwa nini zaidi sana hayuko shule. Niwashukuru wale ambao wamekuja wakajitolea. Niliona watu hapa na pale. Nishukuru pia Ndeke, nimeona pale rafiki yangu aliweza kuwa pale akawatembelea. Na sisi kama jamii, by the way, tuna vile tunapendana tu, you know? Ukisikia kuna changamoto namna hii, na especially pande yangu mimi hujaribu vile naweza, Ile iko katika mikono yangu, ile iko within my boundaries, mimi hujaribu vile naweza, sababu ukiangalia kama hii nafasi ninayo iko na majukumu yake, majukumu ya oversight, kuwakilisha na kutunga sheria.
Vile unaweza.
So wakati nachukua nafasi hii kuwa na Tito, ni nafasi ya kujitolea, ni nafasi tu yangu ya kujitolea sana sana. So asanteni sana kwa kutembea na familia hii ya Tish.
Asante sana mheshimiwa. Sijui kama Tito anaweza kukaribia hapa. Tafadhali Tito, karibia mheshimiwa. Huyu ni kama mama yako.
Kana nĩ kĩo kĩku? Wĩw'a kya samata. Wĩw'a ata?
Wasyokelela ĩngĩ wĩw'a ũndũ kyasama.
Ai, kĩ thĩna yani.
Kĩ sawa tu.
Kĩ sawa. Wewe no wĩkalile.
Ona no mbe no wĩkalile.
Nĩmwĩe asoma na bidii.
Wasoma na bidii, sio wĩkale ona.
Ũkethĩa kĩvendela kĩo. Sio ũseo.
Sasa mheshimiwa, Tito ndo huyo hapo, kijana ambaye umekuwa ukiona akitrend sana kwenye mitandao na amekuwa akitamani sana apatane na wewe. Kila wakati ananikumbusha, ananiuliza kwani tunaenda kwa Senator Tabitha lini? Na leo ameweza kupatana na Senator Tabitha. Tito, ongea na mheshimiwa. Unaweza mwambia aje juu sasa umepatana na yeye, ni kama mamako, ni mheshimiwa, unaweza mwambia aje?
Kwanza namsalimia sana, namrudishia shukrani na mi namuomba kwa hili, naomba nisaidie watoto wetu warudi shuleni na wanisaidie kujenga mahali watakapokuwa wanafunga, wanarudi home, wanajua hapa ni kwetu, wanacheza, wanafurahia. Hiyo mimi ndio nakuomba.
Mnaendanga kanisa gani?
Catholic.
Unaenda Catholic kama mimi? Hey, okay. Hiyo commonality ni kali. Sisi okay, nimesikia huko darasa la ngapi? Na sasa sababu tuko second term, uliregister mtihani au
Mm.
first term, last term ulikuwa shule?
Yaani nilikuwa naenda once once.
Shule gani?
Inaitwa Global.
Iko wapi?
Huko tu Dandora chini.
Global ni private. Mama alikuwa analipa?
Alikuwa analipa, yaani
How much?
Mimi kwa junior walikuwa wanalipisha thao 3 per term.
Pa, Okay.
Hao wengine kwa 25 15.
Oh, au pia watoto ndugu zako walikuwa wanasomea hapo 25 na 15 ni per term. Lakini haswa wewe sasa kama uko class 8. Oh, lakini class 8 hauna ile, hakuna mtihani unafanya sasa hivi. Grade 9 ndio uende grade 9.
Eh.
Sasa hii shule umesema top umeitaje? Oh, sorry, Global Horizon Dandora. Mwalimu ameweza kukutafuta? Hajapiga?
Watu fungua leo.
Uko na namba ya mwalimu? Mama uko na namba ya mwalimu?
Kwa namba.
Lakini simu iko na mama. Nikipigia mama atanipatia namba ya teacher? Eh? Na teacher hajakutafuta? Uko na uniform ya hii shule? Ulikuwa unaenda na uniform? Lakini wakawakubali.
Hii term tu ndio tulikuwa tumeambiwa tuende na school uniform.
Mid term. Okay. Na wengine wako na hizo uniform za hii shule. Lakini mwalimu alikuwa amekubalia uende bila.
Eh, hii term two school uniform.
Kwa hivyo hukufanya hii mtihani ya end term. Okay. Na ukiweza kurudi shule utaweza kukata. Sasa utaweza kukata hapa. Nimeona pia unalea ule mtoto mdogo. Sasa utamanage aje?
Mimi nilikuwa naona nikipelekwa boarding school, mama atakaa hapo home, atakaa na mtoto, lakini sipo kama ni day ataenda na anajua niko home.
Mama anaendanga wapi? Tafuta kibarua.
Sijui, kitoka ametoka, utamuuliza.
Jaribu kuongea na
Oi, si mimi nimuongeleshe, labda mtu mwingine.
Uko na auntie na
Uncle wenye niko na yeye tuko the same class na
Eh? Ako wapi? Anasomea wapi? Mama hana ndugu na dada wengine?
Mwenye ako na dada mwenye ako na yeye ameolewa, mwingine ameolewa. Sasa wenye wako wadogo ni wadogo.
Lakini mama anawapenda. Eh, sasa haina shida. Kama mama tutaongea na mama. Utanipatia namba ya mama? Mama. Tutaongea kama wamama. Sawa? Kwa sababu unajua pia Tito, Waswahili walisema mtoto si nguo utaomba na mtu achague mzazi, na yule ni mama yako. Mimi naweza sema nakupenda kwa sababu kama angekupenda hata ungemuona. Si hivyo kwanza?
Eh.
Jambo la kwanza. Jambo la pili, yeye kisheria ni yeye ako na right zote. Yeye ndio mama. Mimi hata kabla nikuseme nitakusaidia, lazima yeye mwenyewe pia akubali. Huwezi chukua mtoto wa mtu useme la aende afanye.
Ni yako na ile final say. Lakini changamoto ziko za dunia, za mambo na mambo kama hayo. Lakini kwa sababu hainigharimu chochote kukaa na yeye kama mwanamke mwenzangu, tuongee kama wamama, mawili matatu na vitu kama hivyo, na mambo Yesu, labda hata akipata kabiashara kidogo. Mimi nakuanga na ile tunaita wekeza na mama. Nimesaidia wamama kadhaa katika vikundi, na labda akipata kitu ya kufanya kutulia, yani inamaanisha wakati ako pale karibu na usiku na nimekuza kanisa kwa sababu sijui kama pia mnapata nafasi mnaenda kanisani.
Once once. Unajua mimi ndio niko hapo home ground.
Sababu kile cha muhimu kwanza, sababu shule zinafunguliwa ni kurudi. Cha muhimu kingine cha pili ni kuongea na mama, sababu kama ako na, nimeona kuna mtu amewasaidia kutafuta nyumba, naona mmeweka weka vitu na chakula pale. Hizi zikiwa kwanza, at least kwanza kama anaweza kaa pale, ndio kwanza mambo ya shule tu. Kwa hivyo mimi for now nitakuja na nikuje na zile vitu za shule, lakini nitaongea na mwalimu, atanipatia namba ndio nijue vipi, ama pia tukuje tuongee na mama. Unajua ni mama yako pia kwa heshima, na lazima tumpatie heshima. Mama lazima aheshimiwe hata kama kuna changamoto, na pia tuzungumze na mama tuone kama akutoe pia hapo akupeleke ile public school iko pale ambayo hata haigharimu chochote. Tuzungumze na zile primary school ziko katika mahali ile area mtakuwa mmechagua kuishi, inaweza kuwa hizo ni option, ni namna hiyo, kwa sababu sitaki ukimbilie tu boarding alafu labda patia mama, patie tu muda hata ufanye hii kazi yetu ukiwa pale, ndio uzidi kuleta ile upendo katika nyumba. Ndio baba, usiwe na wasiwasi, itakuwa sawa. Sisi tutamcounsel, tutamzungumzia, tutamencourage na mambo kama hayo. So usikufe moyo. Kwa hivyo wewe uko grade 8 na huyo ndugu yako mwingine kuna grade 5 na wengine 1 na 1. Wakati mlikuwa mnasomea hapa Global Horizon, mom ndiye alikuwa analipa high school fees. Yeah. Kwa hivyo ni changamoto katika si namna hiyo. Ni vizuri katika maisha pia zile mazuri ambayo Mungu amekufanyia ushukuru. Sitaki uangalie yote kwa ubaya. Tito. Ningetaka ukae hivi useme Mungu umenipa afya. Kuna yule sasa uko hospitali hajui ataenda wapi. Mungu umenipa mzazi, huyu mama yangu, kwa sababu kuna watoto sasa hivi ambao ni yatima. Mungu umenipa ndugu zangu na mama ambao tuko pamoja tunaonana. Kuna wengine walitenganishwa kisheria, wako katika children's home hata wajuani. Unaona hiyo kitu? Mungu amekupa marafiki kama Bazu na hii timu yote unaona hapa wanakupenda, wamekuja wanataka kukusaidia. Nataka ushukuru na yale changamoto ama ile ubaya imekuwa kidogo, usiweke kwa roho, usiweke kwa roho. Alafu pia ningetaka kila Sunday, kulingana na mahali unaishi, ile kanisa takatifu Katoliki iko pale, mwanze kwenda, ndio ushike mama mkono pia aende kanisa. Si wewe utaingia altar na wale wengine waingie Sunday wakuwe active, na hii maneno yote kuchukua mwelekeo si namna hiyo? Kwa hivyo hizi vitu vingine zote tutaweza kuwekeza vile inafaa. Nikikuja kwa boma nitapanga very soon. Nitakuletea hizi vitabu za kusoma, textbook na exercise. Ni namna hiyo, tuanzie hapo. Sasa nikiongea na teacher then ataniguide maneno ya kama ni uniform ama vile yule mkuwa mmekubaliana. Jambo la kwanza kwanza urudi shule. Hiyo that is what is important now. Alafu sasa tutakuja tukae na mama tuwasiliane, tuone vile mama hata kama ni biashara kadogo anaweza fanya akiwa pale katika hapo kwanza mwere mwetu ungiania o imwe wise kwithia at least kwanza kila kindu kio vamwe tio, but you could really try so much.
Mi nataka tukuje tupike ugali tukae pale tukule na alafu tukule. Nataka nikikuja nikuletee nini ya snack.
Yote yenye tu utaona.
That's so humbling. That is so humbling. So I'm very proud of you, and before the end of the week, I should be able to help. Kama kesho tuko na rais pale Kenyatta na Kibra, tutakuwa na shughuli mingi. Wednesday najua niko na mikutano by hapo Friday namna hii, lakini kabla tutoke hapa nitakuwa nimeongea.
Sawa.
Si ndio? Nikiongea na mwalimu nimwambie, unamjua teacher anaitwa aje teacher?
Ala.
Ala, Alan, Mr.
Ala.
Alan ndio mwenye shule, eh? O ndio tu head teacher. Ah, okay. Subject gani ambayo ni favorite kwako? Hebu nijue kama tulikuwa na the same favorite subject. Wewe yako ilikuwa
Social.
Kwa nini unapenda social?
Naongelea mambo ya nini? Art, future.
Na ungetaka kuwa nini ukifika ile miaka?
Hmm? Lawyer.
Sana sana. Si sawa? So I think it is well, not a problem. Nitakuja nimejiandaa na hizi vitu na zingine ambazo sitakwambia sasa. Nitakupatia surprise. Alafu mama akikubali ABCD tubadilishe shule ama uendelee ama kulingana vile atasema ni mzazi wako. Na pia unajua lazima tushikilie mama kwa sababu tukikataa pia kumshikilia, hatutaki serikali iingilie katikati ichukue watoto. Si namna hiyo. Mi nataka mkue pamoja, nataka mkue pamoja. Na ndio encourage usiweke akili sana ya boarding school, alafu ukitoka boarding school ukirudi nyumbani unapata uko peke yako. Unataka hivyo? Okay. Mimi nimekupatia siri kidogo. Kwa hivyo ningetaka uweke akili ya bado mkuwe na ule upamoja. Ama ninakujaongea kama
Umeongea kama mzazi.
Mheshimiwa, hapa ni Wa Mitu Show. Swali langu la kwanza ni hili. Kwa serikali, the current
leta hii kiti na kiti ya
Okay, leta nikushikie, shika hiyo side.
Ha? No, yena. No, sio yaka ina.
Iwale wi sawa. Ngoro no yanywa kivoi ya nzukuma.
Mheshimiwa, swali langu ilikuwa hivi. The current administration mnafanya project ya housing project. Kwa familia kama hizi zenye ziko na mashida ya mambo ya mahali pa kukaa nini, na mlikuwa mmesema serikali ni ya bottom up ama Hustler Nation. Plan yenu kama serikali kwa familia kama hizi ni gani? Hawawezi pewa nyumba ya housing project ikuwe yao?
Clinton, hakuna nyumba inaweza kuwa bure. I'll be very honest. Mimi ni kiongozi na kwa heshima zote ni vizuri tunazungumza ukweli. Mambo ya bottom up, ukileta kwa hii shughuli ya nyumba, kuna ile tunaita social house, ni ya ile mapato iko. Kumbuka ile nimeobserve, nimeona ya kwamba mmewatafutia nyumba, hiyo nyumba inalipwa rent. Hiyo ndio serikali imeleta ikasema, wacha kulipa rent, njoo hapa ulipe ile tunaita kwa kizungu rent, unalipa lakini unalipa ikiwa yako na iko na deposit. Kwa hivyo encouragement would be, wakati nazungumza mama hata kama ni biashara kidogo, hiyo kesho ndio itamwezesha aende aregister, ako na kitambulisho chake, aende aregister hii nyumba ambayo kulingana na size ama uwezo wake na ile deposit kidogo with time. Alafu instead of hii rent analipa hapa, Irudi ipate amepata nyumba. But because nikiobserve mimi kama kiongozi na mzazi, the immediate need ya hawa watoto ni waende psychologically, mentally, wakienda pale shule itakuwa na ile environment ya shule na wataanza kujiadapt to the academic standard. Issue ya mama ni issue tofauti, na sisi kama wamama tunapitia mambo mengi, but bado nipatie mama mkono. Mimi siwezi hajatupa hawa watoto wake popote, hata kama amekuwa akiwaacha pale, you never know what she's gone. And I am not in any position to ever judge somebody because hujui nini anapitia huyo mama, lakini bora ameweka tu watoto wake sawa, because sijamsikia akisema mengi, na hatutaki kuzungumzia hii familia sana bila kuzungumza sasa na huyu mama, tusije tukamweka kwa depression ambayo haitakuwepo, tusije tukafanya mambo pale nyumbani hakuwa amefurahia, kwa sababu vile tunazidi kuzungumza pia inamgusa, ni mtu na ni mwanadamu. So I think the first priority ni watoto kwanza warudi shule, na kama kuna mtu ana drive Tito aende boarding ndo mama akastay, kuna ile imefanya akaondoka, hiyo ndio inafaa kuwa what is the problem. Na saa zingine kama wanadamu tusije kila saa kuangalia mambo yote kwa ubaya, mbona amefanya, mbona haujui nini anapitia. Cha muhimu ni watoto warudi shule, alafu sasa mama apate muda, mtoto na akuwe na ile environment kwanza na mambo kama na yeye si wa kwanza kuwa na changamoto, na amepatiwa watoto warembo. Kuna wamama wanatafuta watoto na hawapati, so wana baraka zake pia kama mama. So as far as that is concerned, with time those things can be slowly
Okay, mheshimiwa, kabla tutamatishe, ningependa huyu jamaa akuje hapo akusalimie na akuambie kitu, ndio hata yeye aweze kuwapia mahali na azungumze kidogo tu. Mbazu, Umeweza kupatana na mheshimiwa.
Yeah. Ndio.
Imekuwa ni ndoto kwa Tito, imekuwa ni ndoto kwako uweze kupatana na mheshimiwa. Tumefanya kila jitihada kuhakikisha kwamba umepatana. Uko na ujumbe gani kwa mheshimiwa?
Mheshimiwa, madam, habari yako? Ndani yako nimeona roho safi. Nimekupenda kwa upendo mwenye upendo wako. Wewe ndio mheshimiwa wa kwanza umetimiza. Wengi wanamuita hawa. Tulikuja asubuhi, lakini tunashukuru Mungu umetukaribisha. Asante. Ulituma watu wako wakakuja, wakaangalia na wakapata ile kazi. Asante kwa upendo wako, kwa sababu bila hata kuitwa ulitumana. Wewe ni mzazi. Jambo moja mimi naweza ambia Wakenya, tunahitaji viongozi kama ukitaka kujua kiongozi unamjua na vitendo vyake. Huyu mama ako na roho ya mtu. Kama vile unajua, mimi ndio nipende Tito amepost video yake, alisema "Siwezi acha watoto juu niko na utu ndani yangu." Seneta, nimeona ndani yako, manake umependa huyu mtoto, hana kitu, hana anything, lakini umempenda. God bless you. Asante sana, hiyo ndio mimi naweza sema.
Shukrani sana. Tukimalizia mheshimiwa, kuna ujumbe gani? Na nimesikia ukisema unataka kuwatembelea nyumbani kwao, labda ni lini?
Lakini kuona masaa ni mengi endele safi. Oh,
Tuswitch Kiswahili. Oh, sawa, wacha tumalize ndio mueleze tukimaliza. Oh, haina shida, wacha tumalize. Jua hii si mara ya kwanza tutakuwa naye mpaka ground.
Yeah.
Yeah, we have a lot of time.
Okay, let's continue. Mheshimiwa, umeweza kupatana na kijana, nĩwakomana na kijana, nĩkyakuelesya, amekueleza shida zake, na nimeshukuru sana kwanza. Nataka kuecho Bazu hapa, wewe ni kiongozi roho safi na tumekufuatilia sana na tuko na imani kwamba utaweza kufanya kitu kijana aweze kupata msaada. Tunashukuru sana. Sijui kama uko na neno la mwisho ambayo unaweza kuongea, kuambia Wakenya, kuambia kijana.
Na pia nyinyi wote pia unaweza ambia viongozi.
Mi kwanza tu, next to me ni kijana ambaye ana hekima. I think hiyo ni muhimu. Kijana ambaye ana utu sana, ni jambo la kufurahisha. It's very encouraging. Na naisema hivyo kwa sababu, sorry to say, unapata kweli watoto saa zingine hii rika, hata siku hizi wanatuchanganya, kuwaelewa inakuwa changamoto kidogo, lakini huyu ni mtoto ambaye katika miaka yake 14 anajielewa, anajieleza, ana heshima, anajitolea, mambo kama. Kwa hivyo ni encourage watoto hii age, pia waige mfano wa kuweka familia na kurudisha familia kwa pamoja sana, na pia wazidi kupenda masomo, sababu pia nikimsikiza anataka masomo yake. Kwa hivyo kwa vijana hii rika sana wazidi kuzingatia masomo yao sana sana, vile naona Kish amefanya. Niwashukuru pia nyinyi, shukuru basi. Hii ni kujitolea tu, sidhani kuna mshahara umepokea, I think ni baraka tu. Saa zingine tutafute baraka. Uongozi ni kujitolea. Kazi yangu kama seneta haihusiani na mambo ya shule na nini, mabarabara, kutengeneza darasa na vitu kama hizo. Lakini kwa ujumla ni jambo tu la kujitolea. Na mi najua wengi kama viongozi tunajitolea kwa njia moja ama nyingine. Lakini kusema ukweli ni kwamba saa zingine uongozi na saa zingine unaangalia area yako. Namaanisha kwamba kwa mfano, angekuwa Tito kwa mfano ametoka mahali kama Mombasa, ungepata kwa urahisi wale viongozi wa Mombasa inakuwa ni urahisi na it is normal. Ni vile sasa kwa ile kukua hapa Nairobi na mimi pia nawakilisha pale Nairobi, imekuwa na ile hata inanifikia kwa haraka kwa sababu wengi wananijua na what I have done. Kuna zingine zimekuwa aired, kuna zingine hazijakuwa aired kwa sababu haufanyi ndio upate hata ile kujulikana umefanya, because me I know what I've done. Na hata ukienda kwa mtandao wangu, angalia, nimeenda children's home na nimekaa pale na watoto. Zingine zinawekwa kwa mitandao, zingine haziwekwi na si lazima ziwekwe. Mimi hata sikujua, mimi nilidhani anakuja tu na mtu mmoja. Na ndio umeona tumechukua muda kidogo sababu mimi sikuwatarajia.
Okay.
Mimi nilijua tu ni Bazu na labda na a grown up, one grown up, to be very honest. Sikuwa na expect hata hii coverage because that's not my intention. Intention yangu ni kujua darasa lake na vitu kama hizo. Kwa hivyo viongozi saa zingine unapata inalingana kesi iko wapi, kwa sababu pia Kenya ni kubwa. Mimi wakati nafanya kazi yangu ya oversight, umeona hata nikienda mahali kama Marsabit, Wajir, nimeweza kufurahia kazi yangu kwa sababu nikifika pale hata nipate mgonjwa ambaye ako na tatizo ambao saa zingine inahitaji decision yetu kama viongozi. I am so happy. Wakati nafanya kazi yangu ya health, ni kuna wale wameweza kuwa discharged. Kwa sababu tumefika pale na tukasema gavana ama wakuu wa hiyo hospitali, huyu mgonjwa aende nyumbani. And I'm so happy wakati narudi, najiambia ule mgonjwa mahali yuko, mimi simjui jina. Si ndugu, si dada. Lakini aliweza kwenda nyumbani. Kuna kesi moja ya Makueni, tulienda tukapata jamaa anataka chuma. Madaktari wako tayari kufanya operation, lakini chuma inahitaji 200,000. Hapo hapo katika kando ya kitanda. Tulichanga 200, and mimi sijui mzee, siwezi kuambia jina yake. I cannot tell. But I know where he is. He is happy because we made a decision. I championed that decision. Nikachanga hiyo 200, hata gavana wa Mutula akaongezea na aliweza kushughulikiwa. Wakati hata nilienda kufanya oversight Machakos County, nilipata wafanyikazi hawajalipwa miezi 6. Tulipowazungumza nao wakalia machozi wakalia. I will not forget, it was I think on a Friday, and by Monday they were paid. Na sio kwa sababu dada ama ndugu yangu alikuwa hapo, lakini I am happy sababu nirudi nimeona wamelipwa. Wasichana, wa mama, wa vijana walilia miezi 6 bila mshahara. Juzi nimeona Kioko imekuwa vile imekuwa, na I encouraged him, kaenda kumwona pale hospitali. We even prayed with Kioko and I told Kioko, you will. Niliona ripoti ya kwamba walifanya hayo majukumu. I am happy. So zingine ni za kujitolea, na huwezi manage nchi yote mzima. Hata rais wetu William Ruto, nguvu mahali anatoa Mwenyezi Mungu ndio anajua yote kuzunguka Kenya nzima. Kwa hivyo vitu zingine tunafanya unapata ni kwa ile hali ya kujitolea. Of course wakati tunapiga campaign kuna ile tunaenda sasa hivi door to door, lakini zingine ni za kujitolea. Nitakuwa naitisha kiti ya Woman Rep Nairobi County. Wananiita Mama Nairobi, mama mama ambaye ametoka Kitui all the way to Nairobi. Na hapa ndio ngome yangu. Siasa zangu zimekuwa hapa sana. Mimi nimeingia, usione na hizi viatu navaa mpaka gumboot. Na tunaingia na magari. Mimi sihitaji kuambiwa, nimejionea. Tunaelewana? Nimekwambia mimi ni Mkatoliki kama wewe. Nilikuwa nafungua darasa, nilikuwa nafika before wafike. Mimi ni mtoto wa single mother. Mimi ni senator leo na wewe umekalia hapa. Sijapata mgeni rika yako amekalia hapa. Wale ambao nimeweza kusaidia na scholarship kupitia county wakati huo ni watoto ambao mimi siwajui kwa jina, like kwa sababu tuna uhusiano, tunajuana sana, lakini genuinely niliweza kuwasaidia na wanasoma, ilikuwa 4 years scholarship. You understand? So as long as hao watoto wako pale na wanakumbuka, mimi huitisha kitu moja, nisifiche, nisifiche. Mimi huitisha kitu moja na mimi huitisha maombi peke. Na ndio nilikuuliza kanisa, wakati unaenda na pia hata kama uende ukiwa tu hapo nyumbani, wakati unaomba jioni, kabla mlale mkiwa mnaomba, sawa, anzisha kidogo kama maombi kidogo, unaniombea hiyo tu, sina mambo mengine. Mungu azidi kunipa nguvu, ndio kesho vile utasaidia mwingine, na ile nguvu Mungu amenibakishia Mwenyezi Mungu, nione kama ita extend kwa mwingine. Na ni vizuri tukubali kuambiana ukweli, tukubali kuambiana mipango vile inafaa kuwa na mipangilio vile inafaa kuwa. Wakati nimetuma Helen ambaye ako kwa ofisi yangu, hiyo ndio mpangilio. Lazima ningetumana kwa sababu nilikuwa nianze wapi? Ningeenda kwa kina Tito, mimi najua kwa kina Tito ni wapi? Sijui, sina namba ya basi. So kuna mipangilio, na wakati wengine tunazungumzia mambo ya mipangilio, watu wachukulie na wema, ndio vitu ziende na mtaratara inavyofaa. Wakati nimekuambia, nimeulizwa swali, utakuja lini? Sijaweza kujibu exact kwa sababu nataka tuzungumze na wewe mambo ya shule, uni advise, ndio nikikuja nianze na shule, then hiyo sahii tukizungumza ndio tujue uniform ni gani inahitajika, then ikuje na vitabu na vitu zingine, ndio the next day watoto wafunganye virago waende shule. Sio imeondoka. Then stage next, mama mzazi, what next? Huyo mama huwezi weka kwa nyumba, atakuwa na shida, atakuwa na depression, unaona? So what next? Ndio hii shida ukiitatua uitatue long term, ikienda ikienda. So na nimeona mimi ni mavijana umejitolea. I want to encourage also the young people, look for something what you can do, start from somewhere, just do, make an impact to somebody else. As long as God ametupatia hii hewa na ni ya free, haiuzwi na mtu yeyote, he gives us because we can be able to do more.
Shukrani sana Tito, ningependa upe umesikia mheshimiwa vile amekuelezea, amekwambia mpaka anataka kuitisha kiti cha Women Rep 2027 na amekwambia atakusaidia, atakushikilia hata ataenda nyumbani kwenu, Akutembelee aone situation yenu. Unaweza kumwambia nini? Bazuu anaweza kupea microphone hata ujishikie. Wewe ni mwanahabari leo.
Mimi ni kumrudishia shukrani na kumkaribisha nyumbani.
Okay.
Atuone, aone hao wengine, wajuane, wakuwe marafiki.
Wow. Amekwambia umwombee sana.
Ndio.
Ĩĩ. Na yu?
Karibisha hapo kwa mic.
Nesa, ndikwenda ũkĩkĩa speaker ũkethie rafiki yakwa. Tio no ũkethie, ũkethie.
Wa Kasolo.
Tiwe Kasolo.
Mũseo. Ĩĩ, nĩkĩ wosie syĩtwa yakwa? Ĩĩ. Ĩĩ, yu kũkethasya ningĩ. No, we nũmanya ninyo. Na mbona nĩngwĩsĩ. Ngũkũlya, we ũsyaĩtwe kwaũ?
Kwa Matheka wa Siengo Kitui.
Nakwa numĩte, we nĩwĩsĩ kwa Maleve? Nĩwĩsĩ Mbaa Kĩvu?
Ĩ, Mbaa Kĩvu ndimesĩ, ti neighbor makwa, takanena mo.
Nakwa ndiĩ waku kwĩndĩ. Ĩĩ.
Mũsyĩ wa Mbitini?
Ĩĩ.
Oh, ĩĩ, nĩw'aa me mũsyĩ mĩsyĩ ĩlĩ. Umĩte kuna mheshimiwa we?
Nye. Njũkĩte ũmũtembele.
Ndwĩ mwasa.
Kasolo, ũno etawa Tito. You've seen the young, young boy called Tito on the ũla ũnaĩ featured by Bazuu.
Oh.
Kayambe amumĩte ũtũinĩ ũmwe.
Nakanie namo.
He has been looking forward to, he has referenced you. He loves you so much.
Mwa, thank you so much, mheshimiwa.
And he's looking forward to meeting you.
Ndũmũnenge namba yakwa.
Nĩngũmũnenge. Ĩĩ, sana.
Sawa, kĩvĩla kĩu wĩtĩtye?
Pio, pio.
Sawa, all the best.
Thank you, my brother.